أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Shekhe, tumekatazwa kuswali nyuma ya mashia na pia inaruhusiwa kuswali nyuma ya watu wa bida zisizokufurisha. Je, vipi kuhusu kuswali nyuma ya maibadhi? Naitwa Ali Omar kutoka maeneo ya Sahare, Tanga. Karibu sana Shekhe.
Ahsante, hili swali linakaririwa sana.
Mara nyingi sana.
Ahlus Sunna wal Jamaa wanakanusha kuswali nyuma ya mtu kama alivyosema ndugu yetu hapa, nyuma ya mtu ambaye ana bid'a za kukufurisha, ikiwemo bid'a za ushirikina.
Ndio.
Kama ni jitu, mfano ni imamu anajiita yeye ni mshafii mwenzetu, lakini kazi yake ni uganga, ushirikina, anapunga watu ngoma za shetani, ana vilinge nyumbani kwake, anafaa shona mairizi, ana nini, huwa haifai kuswali nyuma yake.
Ndio. Sahihi.
Na vile vile kuna mapote mapotovu ambayo haifai kuswali kwa sababu wana bid'a za kukufurisha kama vile mashia.
Ndio. Ndio.
Sasa je, wanachuoni wetu wanazungumza nini kuhusu maibadhi?
Sahihi.
Fatwa ya wanachuoni nishawahi kuzungumza lajna ya fatawa, yani kamati ya fatawa ya kudumu ya Saudi Arabia, wameuliza swali kama hili, wametia fungu la watu ambao wana bid'a za kukufurisha, kwa hiyo haifai kuswali nyuma yao.
Maiba.
Sheikh Al-Albani hakubainisha wazi, lakini ameweka wazi kwamba kuswali nyuma yao itafaa endapo watatimiza masharti, kwamba endapo hawakanushi yale mambo ambayo yamekubaliwa kielimu kwa dharura.
Ndio.
Sasa ukiangalia maibadhi kuna mambo mengi wameyakanusha.
Ndio.
Kwanza, Saidina Uthmani ambaye mbashiri wa pepo, wao wanasema ni mtu wa motoni.
Ndio.
Tunakubaliana Waislamu wote kwamba Saidina Uthmani Ahlus Sunna wal Jamaa ni mtu wa peponi kwa mujibu wa bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna na wengine fil janna, wataingia peponi. Wao wasema ataingia motoni.
Subhanallah.
Mambo mabaya haya.
Kabisa.
Kuna shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maombezi ya Mtume ambayo ataombea watu waliokufa na la ilaha illallah, waliofanya maovu makubwa, atawaombea Mtume, ikawa sababu ya kusamehewa au kwenda kuchomwa, hatimaye wakiingizwa peponi, kwa sababu Mtume anasema shafaati li ahli alkabair min ummati, maombezi yangu yawafikie mpaka waliofanya madhambi makubwa.
Tayyib. Sahihi.
Wao wanasema hakuna hicho. Haya, kuna jingine la kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu huko akhira. Bakhti hii tutapewa sisi Waislamu. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku hizo nyoyo zitafurahi. Kwa sababu gani? Kwa kumwangalia muda wao. Kila mmoja atamani Muislamu, huyu Mungu yukoje, yuko vipi?
Asa sahihi.
Tutapewa nadhira hiyo, nyoyo zitafurahi siku hiyo. Hii ni aya, na kuna hadithi nyingine, mtakuja kumuona Mola wenu kama mnavyoona usiku wa mbala mwezi.
Sahihi.
Je, mwagombana katika uoni wake kama tunavyogombana siku ya mwezi 29? Umeona hujaona? Wewe umeona karara wewe nini? Mwezi wa 13, 14, 10.
Na huwa hamna kugombana.
Kwa hiyo sasa hii ni dalili ya kuhakikisha kabisa hadithi imepokewa na Bukhari kwamba Mola ataonekana. Yote hawa wanayakanusha. Ndio maana mashekhe wetu hawa wanasema haifai kuswali nyuma watu.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.